Joyce Kiria anakuletea Wanawake Live, kipindi bora cha wanawake Tanzania. Wiki hii katika Wanawake Live na Joyce Kiria.
Akaingia humu mwenyewe kuchukua panga na nikata.
Mwanamke wewe taki kumpiga na fimbo, wewe piga tu ngumi.
Na wakuza hao watoto kwa shida, na mtoto wangu anaenda kufanya kilimo.
Wanawake Live na Joyce Kiria kila Jumanne saa 3 usiku East Africa TV pekee.
Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa.
Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa.
Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, Wanawake Live. Wanawake, ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live, ni kwa kila mwanamke.
Mtazamaji, karibu sana. Habari za saa hizi, mambo yako vipi? Mimi ya kwangu yako super kabisa, na naomba nikualike sasa katika Joyce Kiria Wanawake Live. Nakushukuru sana kwa kuweza kujiunga na East Africa TV, kituo bora kabisa ambacho kinakuletea vipindi bora, vipindi vya kuelimisha na kuburudisha. Na vile vile naomba niwashukuru sana wadhamini wetu ambao wanatufadhili katika upande huu wa airtime.
Amarula, QFL Magodoro Dodoma na Tigo.
Pamoja na hawa wafadhili wetu, vile vile niwashukuru sana wadau wangu ambao wananipa muonekano, na leo nimepewa muonekano mpya kabisa hasa kwenye swala la nywele, nao si wengine bali ni Rose Brazilian kwa upande wa nywele, lakini vile vile ninapewa muonekano wa nguo na viatu na Beauty Point ambao wako pale Mayfair, bila kusahau swala zima la makeup Maznati Bridal Care. Kwa ujumla wake nawashukuru sana kama wadau wangu. Sasa tukumbushane kidogo masuala ya wiki iliyopita. Hapa tulikuwa kidogo tunapeana na tunakumbushana changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba watoto wa kike ambao ni wanawake wa kesho, wanawake wa baadaye ambao tunataka tuwe na wanawake bora. Tukaona kwamba wanawake sasa hivi hasa wasichana wanakabiliwa sana tatizo la kupata ujauzito akiwa bado wadogo. Tulimwona binti ambaye amepata ujauzito akiwa amemaliza darasa la 7 na amefaulu kuendelea na sekondari, lakini ana ujauzito na mpaka sasa hivi ninavyokuambia amejifungua hivi karibuni na amepata mtoto wa kike. Tunampa hongera kwa kupata mtoto, lakini changamoto kwamba amepata mtoto na yeye mwenyewe akiwa mtoto. Sasa nina maoni machache kwa baadhi ya wadau ambao waliweza kututumia maoni kutoka katika website yetu ya wanawakelivetv.com. Peter yeye anasema baadhi ya wazazi huchukulia mzaha maisha ya watoto wao na huko kuwashauri njia ambazo zinawanufaisha kwa kipindi kifupi tu na baadaye huleta madhara makubwa ya muda mrefu. La msingi ni kusisitiza elimu kwa watoto ambao itakuwa ni msaada mkubwa hata pale wewe mzazi usipokuwepo. Usiwe ni nafasi ya kuharibu maisha ya watoto wetu. Sisi ndio tunaotakiwa kuwa ni nuru kwenye maisha ya watoto wetu. Maoni kutoka kwa Naomi Mbise, yeye anasema umaskini huongezeka zaidi katika taifa letu kwa kutowajengea uwezo hasa watoto wa kike. Wazazi tuamke, na tukitaka kujenga familia na taifa bora kwa ujumla, hatuna budi kuwapa msingi bora wa maisha watoto wetu. Eric Nindi naye anatuambia elimu kwa wazazi inahitajika, inawezekana wengine hawajui umuhimu wa elimu kwa watoto. Kuwaingiza watoto katika kutafuta pesa katika nia zisizo halali ni kuzalisha taifa lenye idadi kubwa ya watoto wa mitaani, vibaka na hata wafanya biashara wa ngono. Kutoka katika ujumbe mfupi ambao umetutumia Kwa kuandika neno W Live hapo katika simu yako na kuacha nafasi, kisha ukaandika maoni yako na kutuma kwenda kwenye 15678.
Mr. Respis Mgawe wa Amref Dar es Salaam, yeye alisema kwamba wanaume wana nafasi kubwa sana ya kuleta mabadiliko katika kutokomeza ukatili wa kijinsia. Anasema toeni nafasi zaidi kwa wanaume kushiriki katika hili. Mimi binafsi niko tayari na ninahamasisha wanaume wenzangu kwa vitendo kila mara. Asante sana Mr. Respis Mgawe wa Amref Dar es Salaam. Vile vile mwingine anatuambia ni jambo la kusikitisha sana, lakini mi naona wote waadhibiwe, huyo mama aadhibiwe. Sisi wanawake ndio wenyewe tunajiponza, tumekuwa chipu sana, na wamama hatuwafuatilii watoto wetu wa kike. Watoto wamekuwa na akili kuliko hata sisi wazazi wao. Huyu anaitwa Eline Mwandri wa Arusha Olasiti. Kwa upande mwingine Mary Matayo yeye anasema upande mwingine tusilaumu watoto, hata wazazi wanachangia. Unajikuta mtoto humjali kwa chochote. Pia hata watoto kuna mwingine anapata kila kitu, lakini tamaa sasa. Tamaa mbele, mauti nyuma. Mabinti tuacheni tamaa, masomo kwanza, mengine baadaye.
Mtazamaji, tunashukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kutoa maoni yako, lakini naomba tu nikusisitizie ya kwamba kama unaweza kuingia katika mitandao ya internet, basi ni vizuri ukawa unatembelea website yetu ambayo ni wanawakelivetv.com, ambapo pale tunakuaga tunaweka haya matukio. Wakati mwingine tunaweka hata kabla hatujarusha hapa katika kipindi. Kwa hiyo watu ambao wanatembea kwenye internet ni rahisi sana kuweza kuona matukio mbalimbali ambayo sisi katika Wanawake Live tumeweza kuyafikia. Kwa hivyo ukiingia pale ukakuta chochote ambacho wewe unahisi kwamba una maoni, unaweza ukatuwekea pale. Lakini kwa wewe ambaye hauwezi kuingia katika masuala ya internet lakini una simu yako ya mkononi, basi tafadhali una uwezo wa kutufikia ujumbe wako kwa kutuandikia neno W Live, ukaacha nafasi, ukaandika ujumbe wako, kisha ukatuma kwenda kwenye namba 15678. Nakumbuka hii ni namba ambayo ukituma message unakatwa tu pesa ya kawaida kabisa ya mtandao wako. Hakuna zile hela nyingi kama ilivyokuwa siku za nyuma. Siku hizi tu ni kawaida. Hasa nizungumzie kwenye hii namba yetu kwamba ni hela ya mtandao wako, kama ulivyokuwa tu unaweza kumtumia mtu mwingine message ukamwambia habari yako, mambo na nini na nini. Hela utakayokatwa ndio hiyo hiyo ambayo utakatwa ukituma ujumbe huo kwetu. Kwa hiyo nakusisitizia sana, tuma ujumbe kadiri unavyoweza, na katika programu yetu hii chochote utakachokiona ukahisi na wewe unataka kuchangia, basi usisite kutuma kwenye kutuandikia W Live, acha nafasi, andika maoni, tuma kwenda 15678. Asante sana.
Wanawake, wanawake, wanawake live.
Sasa naomba nikuletee kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Naomba nikukumbushe kwamba kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12 huwa inakuwa ni siku ya haki za binadamu duniani. Kwa hiyo mashirika mbalimbali, wanaharakati mbalimbali na tuseme wananchi kwa ujumla wake kidunia, ni kampeni ya kidunia, inakuaga kwamba kunakuwa na siku 16 za kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake. Hapa Tanzania tayari tumeshaona wadau mbalimbali wameweza kufanya. Na ni harakati ambazo kwa kweli inabidi tuweze kuongeza nguvu zaidi, kwa sababu hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake kwa hapa kwetu Tanzania ni lazima tukae chini tuangalie vinapungua au vinaongezeka au tathmini ikoje. Lazima tufike wakati tufanye tathmini. Nasema hivyo kwa sababu leo tunakuletea kipindi ambacho kinasikitisha sana, na naomba nikuombe radhi kabisa kwamba baadhi ya picha zitakuwa sio nzuri, lakini ndio hali halisi. Kwa kuwa ni matukio, ni tukio ambalo limetokea na limemtokea mwanamke, basi hatuna budi kulionyesha. Kwa hiyo kwenye kipindi kutakuwa na picha ambayo sio nzuri. Kwa hiyo ambayo unaogopa picha mbaya pengine haitakufaa. Ni dada ambaye alikatwa mguu kabisa, mguu wake ukatoka na mume wake. Kwa kweli inasikitisha sana. Na akikwambia sababu ambayo mume yani iliyosababisha yeye mpaka kukatwa mguu, utasikitika zaidi. Kwa hiyo lazima sasa kama taifa tuweze kukaa chini na kuweza kufanya tathmini. Hizi siku 16 za kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake zimefanikiwa kwa kiasi gani hapa nchini kwetu, katika jamii yetu? Lakini vile vile swala zima la ukatili, ukiacha tu hizi siku 16 ambazo huwa tunafanya maadhimisho au huwa tunafanya hizi kampeni mwezi wa 11 mwishoni na mwanzoni mwa mwezi wa 12,
Kama taifa tu katika maisha yetu ya kila siku, mwaka mpaka mwaka, mwaka mpaka mwaka, inakuwaje kuhusu elimu hii ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake? Basi mimi naomba nikukaribishe tuungane pamoja, twende tukaone kisa hiki. Lakini naomba tu niwashukuru sana shirika la Kivulini ambao wako kule mkoani Mwanza. Wao ndio wafadhili wetu wakubwa waliotuwezesha tuweze kufika kanda ya Ziwa. Na kipindi hiki leo tunakuletea tukiwa katika kijiji cha Nyantira ambacho kipo katika wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara. Kwa hiyo tunawashukuru sana Kivulini kwa kutuwezesha kufika, na sasa naomba sasa moja kwa moja muweze kuungana nasi tukiwa katika kijiji cha Nyantira, huko huyo dada ambako alikatwa mguu wake. Kabla hatujaanza mazungumzo yetu rasmi na dada Gati Chacha ambaye anapatikana katika kijiji cha Nyantira, wilaya ya Tarime, anaomba tutambue sapoti ya hoteli ya Gold Crest ambayo iko Mwanza. Katika kipindi chote ambacho tulikuwa kanda ya Ziwa, wao ndio walitupa sapoti kubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Na sasa twende katika interview yetu na Gati ambaye ni mhanga wa ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake. Mtazamaji, hatimaye tumefika na kumkuta huyu dada ambaye alipitia ukatili mkubwa sana. Mume wake alimkata mguu na vile vile amemwachia majeraha mengine makubwa. Anaweza kusema alikuwa na nia ya kumkata miguu yote miwili na vile vile kwenye mikono amemwachia majeraha makubwa. Kwa hiyo tuzungumze na dada, kikubwa tunataka kuweza kujua ni sababu zipi hasa zilipelekea yeye aweze kumfanyia ukatili mkubwa namna hii. Lakini yote kwa yote tunasema jamani, mkoa wa Mara kuna ukatili mkubwa sana dhidi ya wanawake. Tutafanyaje ili kuondoa huu ukatili? Tuanze kupunguza tatizo lakini baadaye tulimalize kabisa. Tutafanyaje? Hebu tuendelee kushuhudia wakina mama, wanawake wakitendewa vitendo vikubwa sana vya ukatili. Leo kuna dalili za mvua, kwa hiyo utasikia sana radi, lakini nadhani haiwezi kutuzuia kufanya kazi yetu. Dada, hujambo?
Sijambo.
Pole sana na matatizo.
Asante.
Hebu tuambie ilikuwaje?
Na siku ya tukio yeye alikuja. Kwanza yeye alivyoniambia kwamba ngoja niende kukuletea mboga. Yeye kwanza alikuja tukafanya naye kazi asubuhi. Tukaenda shambani tukalima tukamaliza, nikaja nikatengeneza chakula akala akamaliza. Akaniambia ngoja niende kukuletea mboga. Sasa yeye akaenda sokoni kwamba ananiletea mboga. Akaniambia muda huu tunarudi, nikikuita uitike ufate mboga pale njiani. Sasa mimi nikaulizia kina mama kwamba akachelewa kurudi, nikaulizia huyo mama kwamba mama mkwe, mbona mume wangu leo amechelewa kurudi? Akaniambia kwamba nilimuona mimi pale Nyantira nikamwambia ninunulie ndizi, akakataa akasema labda atakuja. Haya mimi nikakaa nikasubiri. Ikafika muda wa saa moja moja hivi nafunga geti. Nikafunga geti nikaingia humu kwenye nyumba kuna moto, kuwasha moto. Haya yeye mwenyewe akaja akagonga huu mlango. Akaniambia kwamba nifungulie. Nikafungua. Nilipomfungulia yeye akachukua panga akasema leo nitakutoa utumbo mama yako tusikie atakuja asemeje. Nikamwambia hivi mama yangu hana la kusema. Akaniambia kwamba zile hela nilizokopesha shemeji yako kwa nini umemkataza kunirudishia? Mimi nikamwambia mimi sikumkataza, naomba unisamehe kama ni hivyo nije nisifate mimi mwenyewe. Akasema hivi hizo hela zitatosha wewe kukuuguza wewe, hizo hizo zilikuwa 30,000. Nikamwambia naomba unisamehe, mbona mchana tulikuwa vizuri, mimi hata sijakukosea kitu chochote. Ndio maana mimi nikatoka hapa nje akawa ananimulika na tochi hapo usiku wa saa 2 hivi tunaelekea hapa narudi nyuma nyuma kinyuma nyuma tu.
Ilikuwa ni usiku.
Bado walikuwa kwa babu yake.
Watoto walikuwa wapi?
Hasa yeye ndio alifanya ukatili akaniambia nataka nikutoe roho kama ni hivyo. Haya mimi akanipiga hapa mapanga mawili kwenye kichwani nikaanguka chini. Ndio akanikata huku mapanga mawili, hafu na huku na huku. Akanikata hivyo. Sasa akaniacha nakaa nje nalia. Akaondoka akaenda akachukua baiskeli akaondoka akaenda.
Baada ya yeye kukukata hivyo, nini kiliendelea?
Kilichoendelea ni kunichukua hadi wakanipeleka nani kituoni, tukaenda tukachukua barua wakanipeleka bomani.
Mguu ukiwa unaning'inia sasa, ni nyama tu imebaki. Na wewe mwenyewe uliuona.
Nilikuwa hata sijitambui.
Maisha yako na mume wako ni aina gani kabla hajakukata na panga?
Akakutoa mguu, akakuachia alama kubwa hivyo.
Matumizi alikuwa ananipa, ila alikuwa ananipiga kila mara kila wakati. Aga mara nyingine alikuwa ananipiga na mapanga ovyo, hata alinikata hapa kidole. Mimi nikasema ngoja tu hapa hivi alama imeisha hapa.
Wapi? Hii hapa kuna alama hii.
Alinikata na hapa hivi tena akanipiga hapa.
Wapi?
Hapa kuna na sehemu alinikata na chuma hapa kwenye sikio hapa.
Kuna hii alama hapa.
Ndio mwenyewe alinipiga hapa.
Aha. Ha?
Alinipiga na chuma, sasa mimi nikasema ngoja tu nikae. Ndio maana sasa akawa ananipiga piga. Sasa baada ya kuoa akanifukuza, nikaenda nyumbani kwetu, nikarudi bambuko akanifuatilia. Nikarudi nikaja, tulikuwa tunaishi pale Kimsi. Nikaja akaniambia ngoja nikae hapa nyumbani. Sasa nikikaa hapa nyumbani alikuwa hajawahi kuja tena kunigombeza. Baba mkwe alimkataza. Sasa siku hiyo walikuwa wamekaa pale wote. Akaingia humu mwenyewe kuchukua panga na nikata.
Ndio siku aliyokukata. Kwa hiyo kukupiga ameanza zamani.
Alikuwa ameanza zamani kunipiga.
Na ameshakupa majeraha mengi tu, ili hapa, la sikio, kichwa. Sasa wewe ulikuwa unaamua unafanya uamuzi gani akikufanyia hivyo? Uliwahi kwenda kushtaki?
Baba mkwe aliwahi kwenda kwenye kituo cha Nyasincha akaripoti kwamba anataka kufungwa. Alikuwa anajifanya kama kichaa hivi, na yeye tena akamkata na baba yake.
Alimkata hadi babake.
Alimkata.
Kwa hiyo baba mkwe alienda kushtaki alivyokatwa yeye au wakati wewe ukipigwa pigwa mara kwa mara?
Hata kupigwa pigwa aliripoti.
Alivyokuwa akikupiga. Na wewe unaishi kwa kutegemea nini? Shughuli gani unafanya ili wewe uishi na watoto wako?
Sina shughuli yoyote ile. Mimi nakaa tu niuguze vidonda angalau kama angalau wengine watanisaidia, nikae hapo tu kwa watoto.
Ukae wapi kwa watoto? Ukae wapi?
Nikae na watoto kama ni hivyo, kama wazazi wangu wangependa ningerudi mimi ukweli nyumbani nikakae na watoto wangu pale pale.
Wapi huko?
Huko kwetu Nyasincha.
Kwenu ni wapi? Ndio nyumbani.
Ndio nyumbani.
Sasa wazazi hawataki urudi nyumbani?
Baba mwenyewe hata sijawahi kumuona tangia nikatwe.
Hajaja kukuona. Tangu umekatwa hajaja kukuona. Mama
Mama yeye anakuja.
yeye anakuja. Sasa ukiongea na mama kwamba unataka urudi nyumbani, au hujamwambia?
Mama yeye anasema afanye upelelezi kwenda kwa baba.
Eh?
Anataka waongee na baba kwanza.
Mpaka ongea na baba. Bila baba kukubali, wewe huwezi kurudi nyumbani kwenu.
Nitarudi.
Lakini mpaka baba akubali. Eh.
Kama hatakubali sasa nitaenda kukaa kwa nani?
Yaani kama hivyo mume amekuoa alafu anakunyanyasa, huwezi kurudi kwenu.
Waga wengine hawapendi kurudi.
Nani apende?
Wanawake hawarudi.
Hawarudi. Hawarudi kwa nini?
Bora tu
Ni kwa sababu wazazi wao kule washapokea mahari au ni nini?
wameisha pokea mali wao wanasema tu hiyo imeisha kuwa mali ya mume wako tu, heri ukae tu uvumilie hivyo.
Eh?
Wanaambiwa na wazazi wao wakirudi nyumbani, rudi tu uvumilie shida hivyo hivyo.
Kwa sababu alishapokea mali, mahari. Kwa hata wewe uliambiwa hivyo na wazazi wako.
Mimi niliambiwaga hivyo na baba, lakini sio mama. Baba alisema mimi nilishachukua mali tu, rudi ukakae. Sasa mimi nikarudi nikakaa, ndio hayo yakanikuta tena. Sasa baba mwenyewe hata yeye mwenyewe hata hana akili vizuri, yeye tangia asikie nimekata hajawahi kuja kuniona, yeye anaitwa tu anakaa hapo tu.
Yuko nyumbani. Anakaa wapi baba?
Nairobi.
Nairobi. Ah, kwa hiyo babako yeye hakai hapa. Eh? Sasa kwa nini usirudi ukakae tu na mama?
Hana uwezo atakaye nitunza.
Sasa hapa nani anakutunza?
Anauza vitu vyake ambavyo alikuwa navyo, ananihudumia.
Nani?
Hao baba mkwe na mashemeji hao.
Ndio wanaokuhudumia sasa hivi. Na wanasemaje sasa kuhusu mtoto wao kama hili tatizo alilolifanya? Wao wana maoni gani?
Eti waangalie mimi nikipona wamlete. Mimi nawakataza, wanaambia kwamba nani sasa atanilimia.
Nani atakulimia?
Ndivyo wanavyoongea.
Kwa hiyo wakwe zako hapa ulipo ni kwa wakwe zako. Na hao wakwe zako wanataka wamtoe huyo mume wako gerezani. Hata baada ya kukukata hivi. Huyo mume wako ana kama umri gani? Ni mtu mzima sana.
Ana miaka 26.
26 tu.
Ni kijana mdogo.
Eh?
Ni mdogo, ni mdogo, aliacha shule kutokana na ukorofi kutoka kwa wazazi wake.
Hiyo miaka 26 tu.
Miaka 26 aliwahi kumtishia kumuua baba yake, tukamkamata tukamfikisha mahakamani. Lakini kutokana na mila potofu za hawa ndugu zetu, walidhiriki baba mtu kukaa kikao cha ukoo, wakaenda kumtoa mahakamani, kesi kufutwa mahakamani.
Mahakamani huko.
Kwa maana hiyo ndo akarudi nyumbani hapa. Na hili ni tukio lake la pili amelifanya baada ya kumtishia baba yake mzazi. Sasa hivi amerudi kwa mke wake kumfanya kilema.
Yaani tena kilema kikubwa eti. Kilema kikubwa kabisa.
Kilema ni kikubwa cha kudumu.
Naomba tu msaidie wanawake, unajua wanawake sisi hapa Tanzania, yani hao wakule yani wananyanyasa sana wanawake hapa. Naomba tu muwasaidie, muendelee kuwasaidia kama nyie. Waendelee hata wao yani kupata uhuru na wao wakutembelea. Yaani wanaume wao wakirudi hata angalau wanawatishia wanawake sana mapanga. Na kuwakatakata kila mara.
Kwa sio tu wewe peke yako.
Sio mimi mwenyewe waga wanakatakata wanawake. Naomba mlikemee hilo neno. Wanaume wa huku ni wakatili sana.
Wanawake, wanawake,
Mtazamaji, nadhani umeweza kujionea tukio ambalo limemkuta huyo dada, lakini baada ya kuzungumza naye na kuweza kumsikia kwa undani zaidi, vile vile tuliona ni vizuri twende kumuona mama yake. Naomba pia niseme kwa picha zetu za tukio hili sio nzuri sana, kwa sababu tulikuwa tumeenda eneo ambalo ni mbali sana na bajeti yetu ilikuwa haituruhusu tuweze kulala ili kesho yake tuweze kufanya production vizuri, kwa maana ya muda mchana tunaweza kupata picha nzuri na kadhalika. Kwa hiyo wakati mwingine ilibidi turekodi kwa taa za gari, kwa sababu kwanza kijiji hakina umeme, kwa hiyo hata taa za kurekodia zile huwezi kuziwasha. Kwa hiyo tukarekodi na mwanga wa gari. Kwa hiyo huko huko pia kuna sauti za gari, ule mngurumo wa gari zinatokea, lakini huyu mama unaweza ukamsikia na ukamuelewa. Kwa hiyo tunaomba radhi pia kwa picha ambazo sio nzuri sana, lakini twende tukamsikilize mama huyu binti. Yeye anasemaje? Ukizingatia binti sasa anaishi sehemu ambayo alifanyiwa ukatili na anataka aondoke eneo hilo. Jamani, hebu niambie, Yaani mimi nasikitika na mimi sipati picha nikifikiria pale alipo, anafikiria, yani analiona tu lile tukio kila wakati. Na mbaya zaidi baba mkwe anamstress. Anamwambia ni wewe unaona raha kulala tu hapa wakati mwenzio yuko huko, anahangaika. Yaani ni kitu kibaya sana. Twende tukamsikilize mama mzazi tuweze kuona yeye anasemaje, lakini naomba nikusisitize, kama una lolote unataka kuchangia, unataka kutuambia, tuandikie W Live, acha nafasi, tuma maoni yako, tuma kwenda 15678. Twende kwa mama mzazi wa huyu binti ambaye amekatwa mguu. Hey, mama habari?
Mbaya, si mtoto wangu amekata mguu na umetoka kabisa. Kwa swala la kuonewa, sio mara yake ya kwanza kumfanya hivyo. Alimpiga siku moja akazimia. Nikaenda nikamuuliza, akaniambia hivi, pumbavu na mtoto wako iwapo nitamuua. Haya, hiyo ikaenda. Siku ya pili tena nikarudi, amempiga tena amezimia. Niliposema huyo mtoto alinitukana sana.
Huyo mkweo.
Huyo mkwilima wangu sio mara yake ya kwanza. Akaniambia hivi, iwapo tena nitamuua. Nikamuuliza kosa la kumuua, akaniambia hivi, amechukua mafuta yangu ameweka yamerambwa na umbwa, mafuta ya waliokuwa wanatumia ya mboga. Haya, hiyo ikaenda. Siku ya tatu akaja mpaka hapa nyumbani, akamfuatilia huyo mtoto, amekimbia, ametoroka, ameenda kule Tarime. Alipofika kule, kesi kilienda mpaka mahakamani. Akaambiwa hivi, usirudie tena kumtesa huyu mwanamke. Ndio mara yake ya nne sasa akaja kumkata mguu. Na siku hiyo ya kumkata mguu aliwauliza watoto wangu hawa hapa, wakiwa watoto watatu wamepeleka ndizi Nyantira. Nenda mumuulize mama yenu, mtoto wenu amemkataza shemeji yenu kunipa hela zangu. Alikuwa amemkopesha shilingi 70,000, amemrudishia shilingi 40,000, zikabaki 30. Ndilo tukio lililotokea mtoto wangu kukatwa mguu. Sio eti alimshika ugoni wala cha nini, alimuonea. Na alikuwa ananitamkia waziwazi atamuua mtoto wangu.
Sasa mtoto wako tangu amepata hilo tatizo, yeye anasemaje?
Yeye anavyosema, anasema hivi, serikali msaidie, hata mimi ninachokiomba wanasheria nisaidieni. Nisaidieni hata mguu.
Mguu.
Sina uwezo hata hapa mimi nilipo sina, yani hata mimi ni hivi hivi.
We mumeo yuko wapi?
Mume wangu yupo, lakini tangu hapa hata tukio hilo lilipotokea, nina mwanaume ni bado, yani ni kama kijana ana miaka kama 40. Hajali watoto, hajali familia. Anaishi Nairobi. Kama hilo lililotokea si kubwa, sijamuona.
Na mtoto wako yule aliyokatwa mguu, yeye kama yeye, ukiacha kuomba serikali msaidie mguu na msaada mwingine, yeye anataka kuendelea kukaa pale au anataka kurudi nyumbani?
Sasa mimi dadangu nitakueleza nini? Mimi nimejaribu kumshauri mtoto wangu. Ameniambia hivi, mama sasa nitakaa na tanga tanga. Sasa baba yake mwenyewe haeleweki. Mimi nina kweli amri ya kumtoa mtoto pale. Nina amri ya kumtoa.
Hauna amri.
Sina amri.
Ukimtoa itakuwaje?
Nitakuja nipigwe na ukoo nitapigwa. Ndio sheria ya huku.
Yaani mtoto wako ndio
Wanasema hivi umugaikoro abaha. Yaani mwanamke ndio anajichukulia majukumu kufanya hili na hili.
Kwa hiyo ndio maana mtoto hawezi kutoka pale aje hapa nyumbani kama baba yake hajaamua au hayupo.
Si baba yake ndio angekuwepo amue nina amri gani dada yangu?
Sasa na baba si hayupo siku nyingi, unasema hajaja tangu tukio limetokea
Hajaja. Ametoka hapa mwezi wa 5 tarehe 15.
mpaka leo.
Mpaka leo.
Umempigia simu ukamweleza tatizo lililotokea.
Walimpigia, mama yake alimpigia, makaka zake walimpigia. Sina simu dada yangu, sina hili wala lile. Mimi na watoto hawa natunza vitoto, si vinalingana vidogo.
Una watoto wangapi sasa hivi umebaki nao?
7.
Watoto 7. Wewe umezaa watoto wangapi jumla?
9.
Watoto 9. Mpaka sasa hivi umeshazaa watoto 9. Yule ambaye amekatwa mguu ni wangapi?
Ndio wa kwanza.
Ndio mtoto wako wa kwanza.
Wa 92.
Ni wa 92. Umemzaa 92 tu juzi. Ndio ameshaola.
Mwezi wa 10 tena unaisha.
Tufanye ni 93 sasa.
92 mwezi wa 10 tarehe 24.
Mwishoni. Mpaka sasa ameshazaa watoto wawili na ameshakatwa mguu, ni kilema.
Ni kilema dada yangu. Nihurumie. Hata mimi ni maisha ya hivi hivi. Na wakuza hao watoto kwa shida. Na mtoto wangu ameenda kufanya kilema.
Pole, usilie mama. Usilie. Usilie, Mungu atawasaidia. Usilie kabisa. Kwa hiyo sasa wewe unafanya shughuli gani?
Mimi
Unajishughulisha na nini ili uendeshe familia?
kilimo. Na sina mahali pa kulima, ni kukodi na kuwatunza watoto wanakuwa.
Wewe na mume wako vipi mnavyoishi maisha? Alishawahi na yeye kukupiga mume wako?
Hivyo hivyo dadangu.
Na yeye huwa anakupiga?
Si akiwa hapa ananipiga. Ni hivyo hivyo.
Kwa kosa gani labda?
Kwa kosa gani? Yaani ni mnywaji wa pombe sana. Ni mnywaji wa pombe sana. Akija hata saa 8 ya usiku ananiamsha kipigo.
Anakupiga na nini?
Sina mafimbo. Ni hivyo hivyo tunakuwa tu kwa shida dadangu. Waujisikia jambo kama hilo lililotokea. Nina mwanaume kabisa tuliyefunga naye ndoa. Kabisa.
Pole, usilie dada. Kweli usilie.
Watoto wamekuwa kama yatima.
Mpaka hapo labda ndio nilikuwa nimeanza kusema mwanzoni kule kwamba tunafanya tathmini kama taifa letu. Miaka zaidi ya 50 wanawake na ukatili wa kijinsia ndani ya nchi yetu. Kuna matukio mengi sana katika siku za hivi karibuni yanaendelea kutokea. Nakumbuka hapa tuliwahi kufanya yule mama ambaye aliburuzwa na gari kule Bunda, ni huku huku mkoa wa Mara. Nakumbuka kwamba tuliwahi kufanya kipindi na dada Stella ambaye anaishi Dodoma, alikatwa mkono na mume wake. Nakumbuka kwamba tumewahi kufanya kipindi na dada mmoja ambaye yeye alikatwa mkono kule Geita. Hicho kipindi kitaruka hivi karibuni. Lakini pia tumesikia hivi karibuni kuna binti alinyongwa maeneo ya Mbagala hapa Dar es Salaam na mume wake. Lakini tulivyoenda kule Tanga, Lushoto, tulisikia yule dada aliuliwa kwa sababu alivyokuwa na ujauzito, mume alimpiga mateke ya tumbo, Kapelekea kifo. Lakini vile vile matukio hayo ni mengi sana. Yaani mengi, ukatili umefika katika level sasa za kuwaondoa uhai kabisa wanawake. Achilia mbali tu huu ukatili mwingine ambao wanawake wanapigwa, wanawake wanatukanwa, wanawake wananyanyasika ndani ya haya maisha yao au mikataba yao ya ndoa. Jamani, ni nini tunafanya? Tuliuliza kwenye mtandao wetu wa wanawakelivetv.com, kwa sababu hii habari tulikuwa tumeiweka kwenye mtandao kabla tujaileta hapa. Mara tu tulivyokuwa tumeenda huko tukaikuta. Tukawa tumeuliza kwenye mtandao wetu kwamba jamani, waziri wa jinsia, ndivyo tulivyoandika, waziri wa jinsia uko wapi? Unachukua hatua gani juu ya unyama huu dhidi ya wanawake? Kwa sababu ni waziri wa jinsia, tena ni mwanamke, Mama Sofia Simba, na naibu wako pia ni mwanamke. Nadhani mnaweza mkawa mnasikia yale maumivu zaidi ambayo wanawake wanakutana nayo. Mnafanya nini kama waziri mwenye dhamana? Lakini kama haitoshi, Umoja wa Haki za Wanawake unafanya nini? Kwa sababu haya matukio yanatokea ni hapa hapa katika jamii yetu, vyombo vya habari vinatoa. Nini kinafanyika baada ya hapo? Ni kampeni gani inayofanyika kama tunavyoonaga kampeni za ukimwi? Leo hii watu wanaoishi na ukimwi wanaishi vizuri tu, lakini mwanzo ilikuwa ni shida. Lakini pia mwanzo ukimwi ulivyoingia watu walikuwa wanakufa, taifa likaona tutapoteza watu wetu. Kampeni kubwa ikafanyika. Sasa kwa hili la ukatili wa kijinsia, ina maana yani turidhike tu wanawake wanavyouliwa na waume zao, wanavyofanyiwa hayo mambo, tumenyamaza tu? Mimi naomba nikusomee maoni machache ya watu ambao walituma kwenye mtandao wetu. A to the Z ameandika hivyo yeye jina lake, kutoka kwenye wanawakelivetv.com. Yeye akasema kwamba kwa kweli huu ni ukatili na unyama aliotendewa binti huyu. Haijalishi kakosea nini, hakuna binadamu anayetakiwa kuchukulia sheria mikononi mwake, hata ingekuwa kakosa juu ya lipi. Inatisha sana. Na kama sheria ipo ya kuhukumu aliyetenda ukatili huu ichukuliwe, na kama ni kifungo miaka 1000 iwe halali yake. Mungu amtie nguvu binti huyu na amfariji mama wa binti huyu aliyetenda haya. Mungu amsamee, lakini sheria ichukue mkondo wake. Sima Wandet yeye akasema Mungu atukuzwe kwa kumponya huyu binti. Inauma na kusikitisha. Mimi rafiki yangu alikatwa miguu na jimume lake akapoteza maisha. Alishaachika kama mara 5. Wazazi wanaitisha vikao kisha wanamrudisha mpaka walipoletewa nyama zake. Wanawake wanateseka sana. Dada Joyce, uendelee na moyo huo huo. Kuna mama kauawa na mume wake huko Kibondo na kufungiwa ndani kwa siku 4 na mtoto mdogo. Siku 4 mtoto hajala. Sijui kama alikuwa hanyonyi kifua cha mama yake, mtoto ana vidonda. Akasema da, jamani, hawa wanaume hawa. Basi nisiseme mengi. Mbinga akasema da, inasikitisha na inasikitisha. Hana budi serikali kumlinda na kumtolea ada ya maisha yake, kwani hana tena maisha hadi kifo kitakapomfika. Mungu ampe ujasiri na amwondolee huzuni juu ya unyama aliofanyiwa kijana mwenzetu. Tunampenda na tunamthamini kwa nguvu za serikali yetu adhimu Tanzania. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo tuliyapokea kutoka katika wanawakelivetv.com, lakini bado tunaendelea kupokea maoni kwa wale ambao bado wanaweza kupitia. Lakini kwa wewe ambaye una simu yako na ungependa kutoa maoni yako, basi tuandikie. Andika neno W Live, acha nafasi, kisha utuandikie ujumbe wako na utume kwenda kwenye 15678. Sasa kama ulivyomsikia binti ana masikitiko makubwa kwamba pale hawezi kuishi na hajisikii kuendelea kukaa pale, na hata ingekuwa ni mimi au wewe, natambua kwamba eneo hilo ungeondoka. Na kuna rafiki yangu imagine aliwahi kuvamiwa na majambazi, yeye ile nyumba yake aliondoka. Yani aliondoka kwenye ile nyumba akaenda sehemu nyingine kuishi. Kwa hiyo unapofanyiwa, kuna jambo likikuta kwenye maisha yako, huwezi tu katika mazingira ya kawaida ukawa unakopu na lile eneo. Kwa hiyo huyu dada anahitaji kuondoka pale. Kama haitoshi, mama mzazi umemsikia na ameongelea zaidi katika upande wa umaskini kwamba huyu mama ana watoto wengi tayari Na huyu binti tayari alishaanza maisha yake na ana watoto juu yake. Kwa hiyo mama anaona mzigo, si tu mtoto kwenda kukaa pale, lakini anaona mzigo kwa maana ya atawalisha nini. Ninaomba mimi kwa niaba ya hii familia tuweze kuungana pamoja kuwasaidia. Kuna mambo mengine kwa kweli yanahitaji msaada. Huyu binti bado anauguza vidonda na kama ulivyoona tayari amekuwa mlemavu. Kwa kipindi ambacho anaendelea kukopu na hiyo hali iliyomkuta, basi tuweze kumsaidia. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ataguswa kumsaidia ili tuweze kumpeleka pale kwa mama, kama ni mama anaona kwamba atamlisha nini, basi tuwanunulie vyakula, wakati na yeye binti mwenyewe anaangalia namna gani sasa ya kuanza upya maisha yake na aendelee, basi tuweze kuwachangia kidogo. Kuna watu najua wanapenda kusaidia watu, wapo, na kweli kuna watu wengine wenye uhitaji kabisa, unaona kabisa huyu mtu anahitaji msaada, hebu tuweze kumchangia, hebu tuwachangie. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kumtumia support yako yoyote ile, hata kama una 200, hata kama una 500, sio lazima uwe na hela nyingi, hebu tutumie. Basi mtazamaji, kwa wewe ambaye ungependa kumsapoti dada yetu Gati Chacha ambaye amepitia ukatili huu mkubwa kabisa wa kuondolewa kiungo chake, mguu wake, na amebaki na majeraha makubwa kwa sababu hata mguu wa pili bado ana jeraha, mkononi bado ana jeraha. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ungependa kumsapoti ili aweze kuondoka ili eneo, aweze kupata sehemu nyingine nzuri salama ya kuishi, jamani tafadhali sana unaweza ukatuma mchango wako kwenye Tigo Pesa kwa kutumia namba 0712 78 71 26. Hao ni kwa wale ambao wana mtandao wa Tigo Pesa. Naomba nirudie tena 0712 78 71 26. Lakini kwa wewe ambaye una M-Pesa pia unaweza ukatutumia kwenye 0753 namba hiyo hiyo 78 71 26. Unaweza ukatuma M-Pesa yako kwenye 0753 78 71 26. Kwa hiyo jamani, in advance tunashukuru sana kwa wewe ambaye utaguswa. Unaweza kutuma tu chochote, 500, 200, 1000 na kadhalika. Tafadhali, binti anahitaji msaada, na kama nilivyosema, kuna watu kwa kweli wana uhitaji, kuna watu wanahitaji sapoti. Mmojawapo ni Gati Chacha, tumsapoti.
Wanawake, wanawake,
Mtazamaji, kabla sijaondoka hapa, basi nikufahamishe japo mawili matatu. Kumbuka sasa hivi sisi tunaendelea kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa ndani. Wafanyakazi wetu majumbani wana mambo mengi, wanakujaga tu kazini bila kuwa wamepata training yoyote, yani mafunzo yoyote. Wao wamemchukua tu msichana kijijini, amekuja tu hajui namna ya kufanya usafi wa nyumba, hajui namna ya kufanya usafi wake binafsi, hajui kupika, hajui kukopi na mazingira. Wengine wana tabia ya kutoa vitu vya ndani, yani jirani yeye anasubiri wewe ukiondoka anakuja kuomba vitu vya ndani vya dada. Nadhani uliona wiki iliyopita mtu anaomba hadi mchele jamani. Zamani ndio chumvi unaomba, kiberiti labda unaomba, lakini hadi chumvi wengine wanaomba. Sio tu chumvi, wengine wanaomba hadi mkaa. Mwingine anakuja anaomba hadi gesi. Hasa hadi gesi tena unaomba. Maanake anakuja huko na maji yake ya ugali. Naomba niwashie, nasonga mara moja, si kuomba gesi huko. Au huo mkaa umesha nani? Badala dada azime mkaa kwa ajili ya kupikia baadaye, anauacha mkaa, jirani anakuja anapikia. Jamani, hizo ni tabia mbaya, sio tabia za kiuaminifu. Ni vitu ambavyo vinahitaji hawa wadada waweze kujengiwa uwezo na kuweza kuelimishwa zaidi. Kwa hiyo tunaendelea na haya mafunzo kwa yeyote ambaye atapenda kushiriki. So far sasa hivi tunawashukuru sana uongozi wa Weda Live ambao wako pale Sinzamori karibu kabisa na geti la Tamwa. Weda Live tunawashukuruni sana. Hii kwa kweli ni huduma, kwa sababu hawa wadada wanahitaji mafunzo, wanahitaji yani watu wanaojitolea. Na zaidi sana nimshukuru sana Mwalimu Glory. Dada Glory, asante sana kwa kujitolea kuwafundisha hawa wasichana. Tunawashukuru sana sana sana. Kwa hiyo jamani, yeyote ambaye anataka kuwaleta wadada awalete pale Weda Live waweze kupewa mafunzo ya kujitambua. Lakini vile vile tunasisitiza jamani, waajiri tuache tabia mbaya za kuwafanyia ukatili wafanyakazi wa ndani. Wengine hamwalipi mishahara yao. Msichana amekaa kwako eti unamwekea hela yake kwenye akaunti yako miaka miwili. Ni tabia mbaya. Mwingine amekaa kwako msichana, yani ni manyanyaso tu, ni matukano, wali wewe kwenu ubwabwa upo. Ubwabwa si umekuja kuona mjini hapa. Yani ni tabia mbaya. Kwa kweli wadada wanapitia maisha magumu. Tunaomba waajiri muweze kuwaona hawa ni binadamu, ni watoto kama watoto wenu, Wanahitaji mapenzi, wanahitaji kuishi vizuri. Hata wanapokosea unaweza ukamuelewesha. Mbona wewe ofisini kwako ugombezi, utukanwi, matusi makubwa makubwa? Bosi wako anakuambia ili hujafanya sawa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tujifunze kutengeneza mahusiano mazuri ili pia familia zetu ziweze kustawi. Maana wengine mnalishwa vitu ambavyo havifai. Mwingine ana kwenye chakula kwa sababu tu ya kisirani chako, matusi kila dakika. Chakula anakula chakula ambacho ni cha jana, wewe unakula fresh. Wewe unafikiri ni fresh, kumbe ushakunywa. Wengine watemea huko, wengine wafanya yani vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo tutengeneze mahusiano bora. Ishi vizuri na dada yako, itakusaidia sana. Kwa hiyo mafunzo yanaendelea. Vile vile siku 16 za ukatili wa kijinsia zinaendelea, na kilele chake huwa ni tarehe 10, kwa sababu tarehe 10 ni siku ya haki za binadamu. Kwa hiyo tunaendelea, na hapa nadhani tuweze kusikia Oxfam wanaendelea kufanya mambo mbalimbali au eventi tofauti tofauti katika kuadhimisha siku 16 za ukatili wa kijinsia.
Kampeni hii ni ya kidunia. Lengo lake ni kuhamasisha jamii kuachana na vitendo vyote vya ukatili dhidi ya wanawake ambavyo vinachangiwa kutokana na sera, mila potofu au vitendo ambavyo vinamnyima mwanamke fursa na haki yake katika jamii. Kwa hiyo lengo lake ni kuhamasisha wanajamii wote waangalie hivyo vitendo na hizo mila na hizo sera ambazo zinamnyima fursa mwanamke na kubadilika. Kwa hiyo hakuna jamii inaweza kusema inathamini haki ya mwanadamu bila kuthamini na kutambua haki ya mwanamke, kwa sababu mwanamke naye ni sehemu ya jamii. Oxfam pamoja na wadau wetu tumepanga mambo mengi tofauti tofauti ambayo lengo lake ni kuhamasisha jamii, lakini kuhamasisha sisi wenyewe kama wafanyakazi wa Oxfam. Cha kwanza kabisa tumeanzisha website au niseme ni tovuti ambayo itakuwa inaonyesha mambo tofauti tofauti yanayohusiana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake. Kutakuwa na mijadala, kutakuwa na hoja mbalimbali zitakuwa zimewekwa kwenye ile tovuti ambao watu watakuwa wanashare na kutoa mawazo yao. Lakini pia kama Oxfam tumeandaa mijadala mingi na vyuo vikuu kama Mwanza ambako ni St. Augustine, tutakuwa na mijadala mbalimbali kuhusiana na ukatili dhidi ya wanawake kuanzia tarehe 20, itakuwa tarehe 26, lakini pia Dodoma tutafanya tarehe 29, Arusha tutafanya tarehe 1 na Dar es Salaam ambayo itaadhimisha hii mijadala itakuwa tarehe 7. Lengo kuu ni kuhamasisha vijana hasa walioko mavyuoni kuhusu haki za mwanamke, maadili kama kijana, kwa sababu kuna mmomonyoko wa maadili. Je, vijana wanajitambua, wanatakiwa waishi vipi na wanajiheshimu kama sehemu ya jamii, na vipi wanachangia kuielimisha jamii kuhusu ukatili dhidi ya wanawake. Lakini pia changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika maisha yao ya kila siku, hasa pale wanapokuwa wamemaliza shule, kama vitu kama ajira, vikwazo wanavyokutana navyo na nini kifanyike ili kutatua hivyo vikwazo wanavyokutana navyo. Tunaomba vijana wajitokeze kwa wingi, waje wachangie katika mijadala hiyo, lakini pia mjadala wa Dar es Salaam utakaofanyika chuo kikuu utaonyeshwa moja kwa moja na TV mojawapo. Tutaitangaza hapo baadaye, maanake bado tunaweka vitu sawa. Wajitokeze na watoe maoni yao kuhusu hicho kipindi. Lakini pia nawakaribisha wakazi wote wa Dar es Salaam kuja kuhudhuria wimbo maalum kwa ajili ya unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji dhidi ya wanawake unaoandaliwa na Mzee Yusuf na Khadija Kopa ambao ni malkia na mfalme wa taarabu. Itafanyika pale Dar Live tarehe 8 kuanzia saa 12 jioni. Kwa hiyo karibuni tufurahi pamoja, lakini kikubwa ni kupata ujumbe kuhusiana na ukatili dhidi ya wanawake.
Mwisho kabisa, kabla sijaondoka hapa jamani, nadhani mmeweza kuona kipindi cha leo. Asante sana wadhamini wetu waliotudhamini,
Amarula, QFL, Magodoro Dodoma na Tigo.
lakini vile vile asanteni sana Kivulini kule Mwanza kwa kutupeleka kanda ya Ziwa. Bado tuna program nyingi tu za kule kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana Kivulini, na vile vile nashukuru sana wanaonitengeneza muonekano wangu unakuwa mzuri. Nashukuru sana Rose Brazilian kwa hii style mpya ya nywele. Jamani, nendeni kwa Rose pale Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere. Lakini vile vile dada Faiza kwa mavazi, ana nguo nzuri, unaweza kwenda nayo popote, na viatu vizuri, lakini vile vile makeup nzuri.
Kwa dada Maznat Bridal Care, wote kwa ujumla wake mimi niwashukuru sana sana sana. Asanteni, mimi naitwa Joyce Kiria, tukutane hapa wiki ijayo.
Live mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke kwa kila mwanamke. Oh, kwa kila mwanamke. Oh, wanawake live, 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 wanawake live. Oh, wanawake live, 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 wanawake live.
Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.